Ikumbuke kwamba Kim Media ni sehemu pekee ambapo unaweza ukapata matukio ya kila siku. Tukizungumzia matukio, ni matukio ambayo yamefanya vizuri ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania, hususan kwenye swala zima la burudani. Ni sehemu pekee ambapo tunakusogezea matukio mazuri kabisa ya kiburudani. Ikumbuke kwamba sehemu pekee kabisa ambapo unaweza ukapata za moto, tukizungumzia story nzuri kabisa na story content, ni Kim Media pekee. So jambo kubwa la kufanya mtazamaji, gusa alama ya kengele, turn on, lakini pia kabla hujafanya hivyo hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe ili kusudi uwe pamoja na sisi wakati wote kwa kuendelea kupata matukio mazuri kabisa ambayo yanapatikana Bongo. Leo nimekusogezea nini? Ikumbuke kwamba Instagram ni ukurasa pekee ambao unafanya dunia kwa umoja inakuwa inashamiri. Yani kwa yule ambaye yupo Tanzania anaweza kajiona yupo Ujerumani, lakini kwa yule ambaye yuko Ujerumani anaweza kajiona yuko Rombo Tarakea, hata huko kwenye Kusani Mbeya. Lakini ni story gani ambayo nimekusogezea leo bana? Ni story kutoka kwa yule mwanakaka ambaye anaitwa Juma Jux, wengi wanamuita African Boy, lakini wengine wanamuita Mbavu Nene bana, kwa sababu wanasema anashinda gym kutengeneza body ili kusudi watoto wazuri waweze kudata naye. Ni mchango gani ambao tumekusogezea hapa? Tukumbuke tu kwamba siku kadhaa za nyuma bana, kama wiki mbili ama moja, kuna story ambazo zilienda sana viral mjini Instagram zikimhusisha bwana Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Ikumbuke tu kwamba Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee washaikuwa pamoja katika mahusiano ya kimapenzi back in days, lakini kwa sasa tunavyozungumza sivyo ndivyo tena, kwa sababu wengi tunajua kabisa Vanessa Mdee kwa sasa haiko nchini Tanzania, yuko huko Mamtoni, yani USA, na kwa uzuri kabisa yuko anaenjoy, yupo kwenye penzi jipya kabisa ambalo limezidi kushamili na kutoa matunda mazuri kila kukicha. Sasa kitu ambacho kimefanya tusogeze story ya leo bana ni kwamba Juma Jux hajataka kukaa kinyonge. Baada ya yote kutokea, aliamua kufunguka na kudondosha mengi. Kabla ya yote, kitu ambacho kimefanya afunguke yote ni ile Nax Nax bana ambayo ilitokea siku za nyuma, ambayo ilionyesha Vanessa Mdee amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inamuonyesha kwamba ni mjamzito, yani ana mimba. Na mimba wengi tunajua kwamba mimba ni ya Rotimi, ni msanii kutoka kule nchini Marekani mwenye asili ya Kinigeria. Baada ile picha bana, kama unavyojua wabongo hawajifungagi kwenye story, waliamua kudondoka na mengi sana, ambapo wengi walimtazamia Jux kwa negative ways, wengine walimtazamia kwa positive ways, lakini maneno akawa ni mengi sana, stories zikawa ni nyingi sana kiasi cha kwamba Jux mwenyewe mwisho wa siku akaona sio kinyonge, aliamua kudondoka na ngoma ambayo iliandikwa ambayo aliamua kufunguka mengi sana kwenye hiyo ngoma, ambapo ngoma inasindikizwa na ujumbe ambao una hisia nyingi sana kwa upande wake, lakini ngoma kaamua kuipa jina ambalo linaenda kwa Sina Neno. Kwa nini alisema Sina Neno? Ni kwa sababu wabongo walizungumza mengi sana baada ya hiyo story kwenda viral ambayo ilimuonesha Vanessa Mdee akiwa na ujauzito kwenye picha wakiwa pamoja na Rotimi. Wengi wakadai kwamba Jux pengine labda huenda halikuwa hana uwezekano wa kumtia Vanessa Mdee mimba, ama Jux namna gani vipi? Ni maswali mengi sana ambayo yaliweza kuibuliwa baadhi ya mashabiki zao, lakini point karudi kwa Jux kwamba yeye akasema hana neno, lakini mwisho wa siku unajua bana maneno yakizidi muda mwingine ni unyonge. Jux naye akaona sio kinyonge, ngoja sasa niwaweze kuwasanua mashabiki zangu ama watu wangu wa karibu kuhusiana kilichowahi kujiri baina yake yeye na Vanessa Mdee. Jux alivyosanua bana, anasema kwamba baina yake yeye na Vanessa Mdee ni watu ambao washaikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na mengi yalifanyika, kwani hawezi kusimulia lote, lakini yapo mengi sana ambayo yapo chini ya carpet, na moja kati ya kitu ambacho alitamani sana kushare na mashabiki zake ni pamoja na kuzungumza kile kwamba yeye yupo kwenye mahusiano kwa sasa, hataki kuzungumza mengi sana kuhusiana na Vanessa Mdee, lakini alizungumza kwamba tuweze kuangalia yajayo, ila yapo mengi sana ambayo Vanessa Mdee alinifanyia, lakini sio kwa uzuri sana kuyazungumza kwa sababu mengine hayana maana, mengine hayataipendeza jamii, ambapo wengi wakakaa wako wamepigwa, watu wengi wakawa kama wamepigwa bumbuazi, kwa maana kwamba huenda Vanessa Mdee labda alimfanyia kitu kibaya Jux, ndio maana pengine akasema hana neno kwenye ngoma yake, ama pengine ikawa vipi. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ya kukaa nyuma, kama unavyojua bana, Mashabiki wako na sifa ya kujiongeza mara kwa mara, yani mashabiki uaga na sifa ya kuongeza, yani ukizungumza nusu basi ile nusu ambayo umeibakisha unakuwa wajibu wako kuimalizia bana. Kuna watu ambao wakaibua wakasema huenda ikawezekana Vanessa Mdee ashai kutoa mimba ya bwana Juma Jux au namna vipi? Wengine wakasema ingewezekana kuona Jux akadeti na wanawake wangapi, mbona tujawahi kusikia tuhuma za kwamba Jux ameweza kuwabebesha mimba hao wasichana kama ilivyokuwa kawaida kwa wasanii wenzao, ambapo wasichana hao mwisho wa siku wanafanya jukumu la kutoa hizo mimba. Wengi wakaibua maswali mengi, lakini wengi wakatazamia kwamba huenda ikawezekana labda pengine Vanessa Mdee bana ashai kutoa mimba ya Juma Jux, ndio maana Juma Jux akaamua aseme mengine ya kuyasema haipendezi jamii, kwa sababu akisema yote yatakuwa hana maana. So watu wakajiongeza kwa kuzungumza hivyo, lakini pia wengi wakasema ikumbuke kwamba Jux wewe ndio chanzo bana cha kufanya bwana mwanadada Vanessa Mdee kumpenda Rotimi, kwa sababu ikumbuke kwamba Jux ashai kunukuliwa akisema yeye moja kati ya wasanii ambao alikuwa anamuinspire kwenye maisha ya star, lakini pia maisha ya kimziki ni pamoja na Rotimi. How comes kwamba Jux Rotimi alikuwa role model wake, afu leo hii Vanessa ambaye alikuwa ni mpenzi wa Jux yuko na Rotimi? Umeona bana? So kidesign fulani kiangalia hivi ni miausho ni kwamba Jux alimshawishi Vanessa kumpenda Rotimi na kwa baby baba wake, ambayo kwa sasa hivi tunatarajia kwamba Jux anaweza kuwa na uncle kutoka kwa Vanessa Mdee, ambapo huyo uncle atakuwa ametengeneza combination ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. So itapendeza hiyo, umeona? Lakini tukumbuka kwenye ngoma yake Jux akabakia anasema bwana, mimi namsubiri uncle. So mimi sina kinyongo wala ni, ila mimi namsubiri uncle, nadhani mambo mengine yatakuwa poa. Lakini sasa hisia za mashabiki wao bado wanapigilia bango kwamba huenda ikawezekana kwamba Vanessa Mdee aliweza kutoa mimba ya Juma Jux. Sisi hatuna mengi sana, lakini tukasema isiwe mbaya, ngoja tuwasogezee story hii mashabiki zetu kupitia Kim Media. Labda pengine ikawa kweli Juma Jux pamoja na Vanessa washaibahatika kutunga kimimba, lakini labda mwanadada Vanessa Mdee akapiga chini ama namna gani vipi? Nikasema sio kinyonge, lakini nitamtafuta bwana Juma Jux tupige naye story aweze kutuelekeza katika hili na ukweli ndani yake ama vipi. Na je, kama ilitokea na kwa nini akaamua kufanya hivyo? Labda ilikuwa sio ndoto yake kuzaa na Juma Jux ama vipi? Ndoto yake labda ilikuwa ni kuzaa na Rotimi ama namna gani vipi? Lakini tukasema yote kwa yote, ngoja tuwaachie wao, mambo yatakuwa safi kabisa. Kwa hiyo mtazamaji ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, nikukaribisha tu Kim Media, endelea kusubscribe kwa kugusa maandishi ambayo ni mekundu, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kwa kuturn on notification na subscribe ili kusudi endelee kupata information za kila siku. Ai, mimi naitwa Pivan.